Mahali niko haiko njo life yangu hii. Hii haipashi kuwa maisha yangu. Na iko jambo la muhimu sana, hata kama unapotoka njia lazima kuweza kujitambua kwamba hii njia haiko ndiyo njia yangu. Hii nafasi ambayo niko hii haifai kuwa nafasi yangu. Hii life ambayo ninapitia hii haingekuwa hivyo, hapana. Amen. Sisi kama Wakristo inabidi tufike kiwango ambacho tukujua hapa, hii life ambayo ninapitia sio ya kwangu. Na unaona jambo la ajabu ni ya kwamba eti sasa huyu ndugu alikuja kujielewa, alikuja kujitambua, pamoja na kukua na heshima ama na kupewa mpaka jina ama familia yake, akajipata kwamba yeye ndio na heshima kuliko watu wote, yani kuliko ndugu zake. Na katika kuwa na heshima, lakini pamoja na hiyo heshima hakuona kwamba inatosheleza kwa maisha yake. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na heshima lakini hana kitu. Iko na heshima ndiyo, iko na jina mzuri ya heshima ndiyo, anaonekana kwa mtazamo tu kwamba huyu mtu anapasha kuheshimika kabisa ndiyo, lakini kwa sababu ndiyo anaongea vizuri, huyu anapasha kuwa ni mtu ambaye anapasha kuheshimika ndiyo, labda kimo chake kinampasha, huyu anapasha kupewa heshima. Lakini kuna mahali ambapo lazima ajitambue pia, hapa hata kama ninaheshimika, lakini kuna mambo mengine ambayo haiendi vizuri kwa maisha yangu. Na ndiyo maana kila wakati lazima kuchunguza maisha ambayo ninaishi. Je, hii maisha ninaishi iko sawa ama haiko sawa? Ninajua kwamba baadhi ya watu wengi huwa na tabia ya kwenda kwa maombi kwa sababu ya haja yake. Na acha nikwambie kitu moja ya kwamba isikuwe vizuri ya kwamba ni haja ikutume kwa Mungu. Isingekuwa ni haja ya moyo wako ndiyo isababishe wewe uwe na uhusiano na Mungu kupitia maombi. Hapana. Maombi isingekuwa kwako ni kwa sababu umeumia ndio maana umeenda kwa maombi. Usiende kufasti kwa sababu uko na shida. Hapana, hiyo ni makosa sana. Sababu Mungu kama anaweza kujibu, anaweza akakujibu hata kama haujaomba. Isaia 65 mstari wake wa 24 iko nasema vizuri ya kwamba yeye anaweza wajibu, yani naweza wakawajibu kabla hata hawajaniita. Yeye Mungu anaweza. Sababu maombi sisi tunaomba ni kwa sababu gani? Tuendeleze uhusiano, kwa sababu Mungu anataka relationship yetu sisi na yeye iweze kudumishwa. Maombi isingekuwa ni mlango tu mojawapo kwa sababu ya haja ya mioyo yetu. Maombi iwe mojawapo kusema kwamba ni kusema kwamba nataka kubuild imani yangu, nataka kujenga uhusiano wangu, nataka ya kwamba maisha yangu ya kiroho ikawe sawa, nataka kwamba maisha yangu ya na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa bado wananena nitasikia. Kabla hawajaomba. Hawa ni watu ambao wanamjua Mungu. Yaani kumaanisha kwamba hata kama haujaomba, kabla hujafikiria kuomba, Mungu anaweza akakujibu. Lakini nisipange maombi kwa sababu niko na mahitaji. Naweza kuingia fasting kwa sababu nataka kubuild imani yangu, kwa sababu nataka kujenga maisha yangu ya kiroho zaidi. Lakini hapa tuko na problem kubwa ya kwamba ukiona mtu anaenda fasting, ni kuambie iko na msururu ya mahitaji. Iko na listi ya mahitaji inampeleka Katoloni. Iko na listi ya mahitaji inamwambia kwamba siku tatu lazima ufanye hivi. Mungu anataka uhusiano, relationship. Mungu anataka yani kila wakati tuweze kuzungumza na yeye. Wakati wote ambao utaona kwamba unakosa maisha ya maombi, jua kwamba uko katika shida. Hiyo ni shida kubwa sana. Na hapa mara nyingine kama kuna yule ambaye anachukiaga maombi ni shetani. Watu wengi wanaweza kutamani kuomba, lakini sababu ya attack wanapigwa vita sana wakati wa maombi. Anaweza fanya movement zingine lakini hana shida, lakini akipanga mpango wa maombi inakuwa ni vita. Kwa sababu gani? Shetani anajua kwamba ama hataki kwamba mwanadamu awe na uhusiano kabisa na Mungu. Na ndio nakuta kwamba mara nyingine kwamba mtu anakuambia nilikuwa ninapanga lakini haikuwezekana, nilijaribu haikuwezekana, nilijaribu kuomba dakika 5 na hiyo dakika 5 ni kama haikuwezekana, ukapangua program. Lakini acha nikwambie kwamba Mungu anajibu maombi. Kitu moja ambacho utajua kwamba uache kukata tamaa, uache kukatishwa tamaa. Na Jabez alikuwa na heshima kuliko nduguze, alikuwa na heshima kuliko watu wake, Alikuwa na heshima kuliko watu ambao wamezaliwa na wao. Lakini kitu moja ambacho pamoja na heshima yake haingemsaidia kuleta furaha katika maisha yake. Haleluya. Pamoja na majina tunaweza kuwa nazo za heshima katika familia. Ulipanga mpaka jina ya anko ule ambaye ni tajiri, ulipanga jina ya father. Sababu gani? Mama alikuheshimu. Lakini angalia, mama yake alimpea jina ya Jabesi kwa sababu gani? Sababu ya kumzaa katika period ya uchungu. Hatujajua maisha ambayo mama yake alikuwa anapitia, lakini kwa sababu ya huzuni alikuwa nayo ndiyo maana aliitwa Jabesi. Na acha nikwambie, jina iko na nguvu. Jina iko na nguvu. Tuna jina moja ambayo tunaitaga. Hii jina ambayo imepita majina yote. Kuna jina ambazo zinatisha, zinatetemesha. Kuna mtu ambaye jo fulani huyu, mtu mnaacha njia. Ukiambiwa fulani huyu anatokea, watu wanaacha njia sababu wanajua tabia yenyewe inafuatana na huyu jamaa, sababu ya jina. Na hapa jina ya Jabesi ilikuja kwa sababu ya uchungu. Nataka kusaidia wazazi ambao wako hapa na wale ambao wanakuja kuwa wazazi, ya kwamba sio kila jina unaweza kupea kwa mtoto wako. Huko unaona leo wazazi wa leo, yani alipenda tu mtu kwa TV na hataki kujua maana ya hiyo jina. Anambandika tu mtoto, chukua hiyo jina. Ameona mchezaji wa mpira, chukua hiyo jina. Ameona mtu anacheza sijui kama ni game gani, anampea tu, lakini hajui maana ya hiyo jina kwanza. Kwa hiyo acha nikwambie, Mungu naye alikuwa anabadilisha mpaka watu wake majina. Umesoma Genesis 17. Hata Abrahamu alibadilishwa jina na Sara. Sara alikuwa anaitwa Sarai. Jacobo aliitwa Jacobo, lakini ilifika wakati ambapo alipong'ang'ana na malaika ilibidi aombe baraka, na hiyo baraka ilikuwa tu ni kubadilisha jina, jina tu, jina tu. Kwa hiyo sio kila jina unaweza kupanga mtoto kwa sababu umepitia challenges. Si kuna majina mengine kwa hapa Kenya, zingine sijui nasikia sijui kama kanini, sijui kama kanini, sijui kanini, sijui kama kawera, kama majina zingine mpaka unashindwa hata jamani. Na huyu alipangwa jina hii kwa sababu ukiuliza wazazi wanakuambia ni kwa sababu tulikuwa na vita na baba yake wakati. Ni kwa sababu hatukuwa nataka mtoto azaliwe. Ni kwa sababu unaona maisha tulikuwa nayo ndio maana ilisababisha tumpange hata hichi. Sasa mkipanga huyo mtoto jina, amjui kama anaweza kufuatwa na hiyo tabia na hizo hali. Ndio nakuta katoto pahali ya kuongea vizuri kanaongea kama anko yake, sababu kalipewa jina ya anko. Anko ni mlevi wa kupindukia, na wewe unasema tu sababu ni anko yangu, ni mapeani, nipeani huyu sasa atakuwa anko. Angalia katoto kikapea vitu mzuri akataki, kapeleke kwa mambo ya changa na pombe, ndio kanafurahia. Sababu gani? Kana hiyo jina lazima imbatane na matendo ya mwenye jina. Sisi kama tuko, acha nikwambie, Wakristo waliitwa Wakristo kwa sababu gani? Waliona tabia zao zinafanana na Kristo, ndio maana waliitwa Wakristo. Na sasa sisi kama na wewe unapanga mtoto jina fulani, ni kumaanisha huyo mtoto ana uwezo ya kurithi tabia mpaka za mwenye jina. Unaokota tu majina huko huko tu. Unaokota kimtu kimeji, kama yani kimekaa kishetani ama ni jirani ya shetani. Sasa unasema mtoto wangu ataitwa tu hivyo sababu napenda hii jina. Unapenda hiyo jina kwa nia gani? Huyu jina hujui kama jina iko na maana yake. Kila jina iko na maana yake. Yakobo alikataa Benjamin asiitwe nani? Alikataa wakati mamake amemzaa. Amekataa, usiniitie mtoto wangu kama Benoni. Usimuite hivyo. Ataitwa Benjamin. Sababu yeye anajua kuita mtoto jina ambayo inafanana na mateso, anaweza kuja kupitia mateso kwa sababu ya hiyo jina. Petro alikuwa anaitwa Simoni. Hata Yesu alimbadilisha akasema namna gani? Hautaitwa tena, utaitwa nani? Petro. Maana yake jiwe. Sasa sisi ikifika kwetu, sababu tumeingia katika system ya kwamba kusema kwamba majina iko nyingi. Acha nikwambie, majina gisi iko nyingi na ndio gisi iko na maana yake. Maana yake gani?
Jabesi anaitwa Jabesi kwa sababu ya uchungu ambao mama yake alipitia, na inaweza wezekana kwamba huyu ndugu aliishi maisha ya uchungu kwa sababu gani? Jina ambayo mama amempea. Unaona watu wengine eti kulingana na majira, season, anapangwa jina ya season. Hiyo ni season, sijui anaitwa nani, kama Nyambura ama nani ama nini. Jina nakaa ni season ya kama ya ukame. Ni jina ya inaita sijui mvua. Ingine inaitwa sijui, ingine ni vita. Na sasa kisha unatarajia mtoto akuwe na maisha ya amani, aje tu. Wazazi wa kesho, tusipange watoto majina yenye haina kichwa na miguu. Angalia maana ya jina. Unampanga mtoto wako jina fulani sababu ni president ndiyo. Huyu president iko na tabia gani? Huyo MCA iko na tabia gani? Huyo brother wako mkubwa ambao unapanga jina mtoto wako ana tabia gani? Na kisha huyu mtoto akikomaa na hizo tabia, wewe utablame nani? Utajipea kazi nyingine kubwa ya kuingia tena kwa maombi. Ya kuingia tena kwa maombi. Ya kuingia tena kwa maombi. Na ni makosa sana, lazima tukue tunajua kwamba Mungu si kama yeye alikuwa anaona kwamba abadilishe majina kwa sababu gani? Kuna watu wengine wanaweza umia kwa sababu ya majina. Jina Yakobo ilikuwa inaitwa nani? Yakobo maana yake nini? Si mjanja? Mjanja. Ukisoma wakati aling'ang'ana na malaika, alisema namna gani? Sitakuacha hapa mpaka unibariki. Alimuuliza jina yako nani? Malaika alimuuliza jina yako nani? Kwani kumaanisha kwamba hiyo jina ya Yakobo ilikuwa ni jina ya kutoka kwa mzazi wake. Kwa mzazi wake. Lakini mbingu haikuwa na kalenda ya jina ya Yakobo. Kuna jina ingine yenyewe ilikuwa inatamani kumpea, lakini Yakobo akagundua kwamba hapa sijabarikiwa. Hata kama nimefanikiwa lakini sijabarikiwa. Sababu katika ulimwengu wa kimwili niko na mali, lakini katika ulimwengu wa kiroho sijabadilika. Kuna jina ambayo inapaswa kupewa. Sitakuacha mpaka akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Unaona, kwa sababu alikuwa anaitwa Yakobo mjanja, alitoka kwa baba yake akiwa anaitwa Yakobo, na katika kutoka kwa baba yake alikuwa anang'ang'ana ili apate baraka, na akapata baraka kwa njia ya ujanja. Alienda kwa baba yake mkwe ama kwa mjomba wake Labani ili aweze kufanikiwa katika nyumba ya Labani. Ilikuwa hivi kustruggle. Na yeye baba yake mkwe ama mjomba wake alimfanya namna gani? Alimpitisha katika hiyo hiyo line. Alidanganya baba yake na yeye huku, na yeye asubuhi anakuja kupata ni Lea, sio Rachel. Nasema my friend, miaka 7 nimefanya ya utumishi, lakini napata kile kitu ambacho sikuwa natarajia. Ilibidi tena mjomba amwambie namna gani, huku kwetu haikuwagi hivyo. Utafanya ingine miaka 7 ili upate kile ulikuwa unatamani kupata. Niambie, ame waste time. Ujanja sababu unaandamana na jina yake. Wewe, kuna mtu ambaye anaweza itwa fulani, akikaa karibu yako unaanza kudoubt. Na kama anaitwa fulani anakuja kukaa karibu yangu, acha lazima nijichunge sana. Malaika ndio anamwambia hautaitwa tena Yakobo. Hautaitwa tena Yakobo. Ingawa umefanikiwa kwa baba, kwa mkwe wako, kwa baba yako mkwe, lakini hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Wewe, kuna watu ambao Mungu mwenyewe alikuwa anapeana jina. Unaona kama wakina John. Ni Mungu mwenyewe alipeana jina. Huyu ataitwa nani? Huyu ataitwa akizaliwa, huyu ataitwa Samsoni. Huyu ataitwa nani? Na sasa sisi kwetu hii mtandao imetupeleka mbali sana. Sawa? Tuchunge sana, tuangalie sana, tuwe wakengevu sana. Majina inafatana Na matendo. Jina inafatana na matendo. Matendo. Huyu ndugu aling'ang'ana sana. Aling'ang'ana sana. Aling'ang'ana sana. Sababu katika ulimwengu wa kimwili aling'ang'ana sana, sababu anabeba jina ambayo inaandamana na hiyo hiyo, lazima hiyo matendo itaandamana na yeye. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu alikutana na malaika wa Bwana. Haleluya. Sababu mtu unaweza fanikiwa, sababu kufanikiwa na kubarikiwa ni vitu ambavyo viko tofauti. Baraka ni maneno, na ile maneno ndio itakuzaa mafanikio. Sawa? Mtu anaweza kuwa anaonekana kweli amefanikiwa kimwili, lakini hajabarikiwa. Hajabarikiwa. Na huyu amebadilishwa jina ili aitwe mbarikiwa, sababu katika ulimwengu wa kimwili alikuwa anaonekana mkora, hata mbele ya macho ya Mungu hawakukuwa na tambu. Niambie mtu ambaye malaika anatoka mbinguni hajui jina ya Yakobo. Hautaitwa Yakobo. Wewe hautaitwa Yakobo tena. Utaitwa Israeli. Sababu katika identity ya mwili alikuwa anaonekana mkora, lakini inabidi katika ulimwengu wa kiroho akuwe na identity nyingine. Haleluya. Na ndio maana unakutaka mara nyingine kwamba watu wanaweza kukuita gisi wanakujua hapa duniani, lakini mbingu iko na jina nyingine tofauti na gisi wanakuita. Aling'ang'ana. Jamaa alikuwa na nguvu, lakini kupata kwake ilikuwa naye ni kwa jasho, kwa kudanganywa. Na Yabesi naye ameng'ang'ana kwa maisha, ingawa amepewa jina ya heshima, ingawa amekuwa na heshima, lakini sababu mama yake amempea jina ambayo inalingana na ile mateso ambayo amepitia, ndio naye anajikuta kwamba na yeye anaishi maisha ambayo hakukuwa nafaa kuishi. Sijakwambia uanze kubadilisha jina yako, uanze kujiita Joseph ama uanze kujiita David. Kuna vile tu unaweza kuomba Mungu. Amen. Kuna watu ambao sababu tuko na jina moja ambayo tuko nayo saa hizi, ukiitwa Mkristo kumaanisha wewe ni mtu wa Kristo sasa. Usiende kushindana na serikali, nataka nibadilishiwe hii jina. Unaona sasa hii jina kumbe ni pambana na uambie Mungu akusaidie hii jina isifanye kazi katika maisha yako, sababu ulishaokoka. Haleluya. Na yeye kipindi ambacho alijitambua kwamba niko na heshima kuliko ndugu zangu, lakini maisha yangu ni ya mng'ang'ano, maisha yangu haina furaha, maisha yangu haina, yani ninaona ni kama kuna mahali ninazungukia na sio pazuri. Ndio alianza kufanya namna gani? Alianza kutafuta Mungu wa hapa ni anasema huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Yaani Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli. Yaani Yabesi akatafuta uso wa Mungu wa Israeli. Sababu hiyo kipindi haungitafuta Mungu mwingine. Ni Mungu wa Israeli ndio alikuwa anajulikana Mungu ambaye ana matendo makubwa. Ni Mungu wa Israeli ndio alikuwa anajulikana kama ni Mungu ambaye anaweza kajibu maombi ya mtu ambaye analia. Ilikuwa naeleweka kwamba Mungu wa Israeli ndio alikuwa na nguvu kuliko miungu mingine. Na sasa naye Yabesi akajua kuna Mungu ambaye anaitwa Mungu wa Israeli, ndiye Mungu ambaye nitatafuta. Sikiza, kuna mfalme ambaye alikufa kwa sababu gani? Ya kwenda kutafuta Mungu, miungu mwingine ama miungu mingine. Ni kitabu cha Wafalme wa Pili 1 mstari wake wa 3 hapo. Wafalme wa Pili 1 mstari wake. Huyu jamaa anaitwa Ahazia. Mfalme Ahazia, wakati ambapo mfalme Ahabu alipokufa, huyu jamaa alikuwa mfalme wa Yuda na akaanguka kwenye gorofa. Na saa alipoanguka juu ya gorofa, maandiko nasema kwamba huyu jamaa Ahazia akaanguka kutoka dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni kama nitapona ugonjwa huu. Mstari wake wa 3 nasema, lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria ukawaambie, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Ilikuwa makosa sana kwa mtu ambaye anapitia shida aende kutafuta Mungu mwingine.
Aende kutafuta miungu mingine. Huyu jamaa mfalme hakusurvive. Hakuweza kuishi. Kwa sababu gani? Ameenda kutafuta Mungu nje ya na Israeli iko na Mungu. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, hata Hillside tuko na Mungu mzima. Haleluya. Hapa Hillside tuko na Mungu mzima ambaye anajua kutenda, ambaye anajua kufanya, ambaye anajua kuokoa, ambaye anajua kupigania, ambaye anajua kujibu kulingana na haja ya moyo. Acha wakati mwingine usijisumbue sana kusema nimekaa mahali hapa na ni kama hakuna Mungu. Acha nikwambie, kama utatafuta Mungu ndani ya kanisa utampata Mungu ndani ya kanisa. Mtafute Mungu katika moyo wako. Kama hauna Mungu wewe, acha kutafuta Mungu wa mtu mwingine, sababu haujui anaomba Mungu gani. Na huyu mfalme alikufa kwa sababu gani? Ameenda nje ya Israeli. Jabesi naye akajua kwamba shida yangu haihitaji miungu, inahitaji Mungu wa Israeli. Naye akasema nitamtafuta huyu Mungu wa Israeli. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo inapitia ambayo haiko sawa. Kuna maisha ambayo ninakabiliana nayo ambayo haiko sawa. Sikiza nikwambie mtoto wa Mungu, maombi hubadilisha maisha. Maombi hubadilisha maisha. Kuna vitu vingi ambao maombi inafanya maombi. Kuna mambo mengi ambao maombi hubadilishi. Kuna watu wengine wamekuwa connected na destiny kwa sababu gani? Ya maombi. Acha kupuuzia maombi. Acha kupuuzia maombi. Mtoto wa Mungu, acha kupuuzia maombi. Ukipewa na mwanya wa kufanya maombi ama ya kuomba, omba. Sababu wakati unaomba, haujaomba binadamu, unaomba Mungu ambaye ana masikio. Haleluya. Jabesi akamlingana Mungu wa Israeli, akatafuta huyu Mungu ambaye wengine wanajua kwamba Mungu anaishi. Na acha nikwambie asubuhi ya leo, usikatishwe tamaa. Usikate tamaa. Ile hali unapitia inaweza badilika na njia ya maombi. Ile hali inaweza badilika tu na njia ya maombi. Huyu jamaa akatafuta Mungu ambaye wa Israeli. Na sisi hatutafuti Mungu wa Israeli, sababu Mungu ambaye wa Israeli, sisi tunaomba Mungu aliye mbinguni pia. Amen. Walikuwa naomba Mungu aliye mbinguni. Hatutasema oh, naomba Mungu wa Israeli. Tunaomba hata Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Na hapa sasa, kwa sababu alikuwa anajua, acha nikwambie, maombi iko na kiwango. Maombi iko na kiwango. Na unasikia watu wengine kwamba sasa mimi ninaweza kuomba namna gani? Sikiza nikwambie, muda wa maombi ni muda gani? Ama Mungu anajibu kwa wakati gani? Acha nikwambie, Mungu anajibu maombi, ama maombi haina kusema kwamba wakati mzuri ndio huu. Hapana. Eti wakati wa maombi mzuri, eti ni usiku. Kwani usiku ndio Mungu anasikiaga? Ndio, ama huyo usiku ndio Mungu hakuagi busy? Hapana. Maombi inalingana wewe umejipanga namna gani. Ukisoma Danieli 10 mstari wake wa 12. Wakati tu Danieli alijitolea, moyo wake ulikuwa tayari kwa kuita Mungu, kwa kuomba, kuingia kwa maombi, kuita Jehova. Ndio wakati ambapo jibu yake ilikuwa imetokea. Maombi, acha nikwambie, ni wewe utajipanga kuomba. Ni wewe utajiandaa kuomba. Time ambayo kunayo mzuri sana kwako ni time ambayo ni mzuri, inaweza kukusaidia wewe. Hapana kusema kwamba kuna wakati tu wa maombi. Kuna wakati ambapo ndio wewe mwenyewe umejitolea. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Ile ile wakati ambapo moyo wako ulikuwa tayari, ule ule wakati, sababu mambo ya maombi ni shughuli ya moyo. Maombi sio ya maneno ya mdomo. Maombi kwanza ni moyo. Moyo wako kwanza ulikuwa tayari. Moyo wako kwanza uko tayari. Umeandaa moyo wako namna gani kwa kuingia kwa maombi? Mungu anaangalia kwanza moyo wako. Huyu moyo wa mtu anaomba, je, moyo wake ulikuwa tayari kwa kuomba?
Moyo wako wakati ambapo unaingia kwa maombi lazima kwanza uwe tayari kwa kuomba. Lakini kama moyo wako hauko tayari, ni mwili uko tayari, acha nikwambie hakuna maombi inajibika katika mwili, sababu ni mambo ya kiroho. Roho yako kwanza iwe tayari kwa kuomba, na saa roho yako iko tayari kwa kuomba, mbingu ilikuwa imesikia, lakini kulikuwa na obstacle. The same same day moyo wake ulikuwa tayari, ndio wakati ambapo mbingu ilianza kusikia maneno ya Danieli. Lakini kwa sababu ya vikwazo, na ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba watu wa Mungu lazima tuombe. Tuombe. Mungu hayuko busy. Mungu hayuko busy. Kornelio, maandiko yanasema namna gani kitabu cha Acts? Act 10 hapo iko nasema namna gani? Huyu jamaa alikuwa anaomba mchana bwana. Ama Zakaria 1:11, Luka 1:11. Zakaria alikuwa anaomba mchana wakati wengine wanakaa nje. Ndio wakati ambapo alijibiwa. Ndio wakati malaika aliingia ndani ya nyumba ya Bwana. Time ya kuomba ni wewe moyo wako ukiwa tayari. Hapana kukimbia ni kama unafukuzana, eti sasa ni kama moyo wako kwanza uwe tayari. Sababu kuna wakati ambapo wewe unaweza kuwa tayari na kuna maombi ambayo Mungu mwenyewe anaweza kuamrisha uingie. Yaani unafeel tu kwamba unasikia msukumo tu. Ni msukumo tu, haukuwa na panga kama nitaingia kwa maombi. Unasikia msukumo tu. Haukuwa na pango utaingia fasting, lakini unajipata tu, na leo sikukuwa na panga kama nitafast. Na nimefast, angalia kuanzia tu hivyo iko hivyo. Maombi ni wewe ujipange kwanza. Na hapana kuingia kwa maombi ukiwa umechoka. Umechoka. Mawazo yako iko mengi sana, unaingia kwa maombi. Mwili wako kwanza hauko sawa, hauko comfortable, unaingia kwa maombi. My friend, hapo utakuwa na mlima sana. Lakini ingia kwa maombi moyo wako uko tayari. Moyo wako uko tayari. Na ndio wakati ambapo utakuta kwamba hata ile mambo mengine ya kufikiria haitakusumbua sana. Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Na saa alimlingana, sikia haya maombi ambayo Yabesi alikuwa anaomba Mungu. Sikiza haya maombi ambayo Yabesi aliomba. Anasema namna gani? Yabesi akamlingana Mungu lao kwamba ungenibariki kweli kweli. Sikia ombi la kwanza. Kama Mungu angembariki kweli kweli. Kwa hiyo kumaanisha kwamba huyu jamaa si kwamba alikuwa analala njaa. Ni kumaanisha kwamba alikuwa anakula. Ni kumaanisha kwamba labda hata bili zingine alikuwa amefaulu kulipa. Lakini alikuwa hajabarikiwa kweli kweli. Sababu kuna kubarikiwa kweli kweli. Mtu ambaye anabarikiwa kweli kweli ni mtu ambaye hana deni. Wewe, acha nikwambie, kuna wale watu unaona ni matajiri, lakini akienda kwa matajiri, matajiri wanamuona huyu ni masikini. Sikiza. Kuna mtu ambaye tunaweza muita huyu jamaa ni tajiri, lakini matajiri nao wakimuona wanasema huyu ni masikini. Yaani amekuwa tajiri kulingana na kiwango ambacho sisi tuko nacho, sababu yeye yuko juu yetu, ametutangulia ndio. Wewe tajiri gani iko na mali moja ama iko na gari moja? Akikuja kwa mtaa kwenu mnasema huyu ndio tajiri wa hii kijiji. Akiwa na gari moja peke yake mnamuita tajiri. Huyu sio tajiri. Huyo sio tajiri. Tajiri akopi. Tajiri iko na mkopo. Kila mwisho wa mwezi ama kila iko nalipa loan. Huyo sio tajiri. Sababu katika utajiri wa Mungu ni sisi kubariki ama kutajirika na ama kukua baraka na tuwe baraka kwa watu. Unaona? Kama vile alimwambia Abraham, nitakubariki ili uwe baraka. Wewe mimi nikubariki na uwe baraka kwa watu. Sababu katika baraka za Abraham, katika ahadi ambayo Mungu aliahidi Abraham, hizo baraka, hiyo neno baraka, kubariki ni tena wewe utakuwa baraka. Ni kumaanisha kwamba huyu jamaa atakuwa source ya maisha ya watu wengine. Sasa niambie, tajiri naye anaitisha, naye anaomba. Tajiri ambaye anakula Sahani mbili, huyu sio tajiri. Tajiri ambaye anaenda kununua chai ya 30 bob, huyo sio tajiri bwana. Mnang'ang'ana naye kwa mlango ya hoteli, huyo sio tajiri. Mkienda kwa sherehe, tajiri anaangalia sahani ya tajiri gisi anajaza mlima ya chakula na soda ile kubwa, huyo sio tajiri. Huyo sio tajiri. Wewe mwache kumuita huyo sio tajiri my friend. Hakuna tajiri anakuaga hivyo. Tajiri wote stomach yake inakuaga kidogo. Sababu ukikuwa tajiri stomach yake hawezi kuwa kubwa, hapana. Acha nikwambie ile kitu ambacho inafanya watu wengi unaona kwamba wamekula sana. Naangalia watu wenyewe watu ambao ni wakonde wanakula sana, na sijasema mtu, nasema tu uangalie. Watu ambao wanakula sana ni watu ambao hawana mwili mkubwa. Ama unasema aje? Unaona aje? Si ni ukweli? Ni ukweli. Watu ambao wanakula sana ni watu ambao hawana mwili mkubwa. Watu ambao wako na pesa hawakuli sana. Kwa sababu gani? Utajiri unamfanya tu kuwa na afya mzuri. Wewe stress zinafanya watu wengi wanakula ugali zaidi. Stress. Watu wanakula, ukiangalia mtu ambaye anakula chakula unashindwa, na huyu mtu mmoja anakula hii chakula yote inaenda wapi? Hata hakai. Unafikiria wako watatu ndani yake na japo ni yeye peke yake. Sababu gani? Stress ziko nyingi sana kwa maisha. Mezali 10 mstari wake 22 inasema aje? Baraka za Bwana ufanye namna gani? Utajirisha, nayo haichangani na huzuni. Bro, mtu wa Mungu. Hapana, 22, 10:22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Yaani Mungu anapobariki mtu, kwanza huzuni haiko karibu yake. My friend, ukiona watu wengi wanakufia kwa vipindi, wako na vipindi, wewe ulishaona tajiri anakaa kwa vipindi? Tajiri kwa nafikiria mali yake itainuka namna gani, project zake. Maskini iko kwa vipindi mpaka saa 8, analala mpaka saa 8. Anajua title za kila filamu. Anajua vizuri sana. Kuna watu ambao unaweza wauliza kuhusu game hawajui hata game, kuhusu vipindi hajui hata vipindi, lakini ukimuuliza kuhusu project anakuambia niko na project ambao inasimama huko, niko na wafanyakazi ambao wanafanya kazi huko, niko na. Sasa Jabesi alikuwa anaomba namna gani? Mungu, kama ungenibariki kweli kweli kweli, my friend, kuna kubarikiwa kweli kweli, kuna baraka kabisa kweli kweli, na mtu akionekana kweli anaonekana baraka. Hapana iwe kwamba tunang'ang'ania eti shilingi 5, tunauliza project hapa, tuko na mkutano, nani anaweza kutoa ngiri 10? Mungu we, aki Mungu atubariki kweli kweli. Hapana kujiona kwa mtaa eti sasa niko na gari, niko na nyumba, unasema mimi ndio tajiri mkubwa. Acha nikwambie, tajiri, mwambie Mungu akubariki kweli kweli. Sababu akikubariki kweli kweli, haki kila mtu atafurahia kwa hiyo mtaa. Kwa sababu gani? Wewe ni source ya watu wengine. Na huyu ombi lake ilikuwa ya muhimu sana. Mungu nibariki kweli, ungenibariki kweli kweli. Haleluya. Hii ni jambo ya muhimu my friend. Kubarikiwa ama kufanikiwa si makosa. Kukuwa na pesa sio makosa. Unajua jibu zingine zinajibiwa na pesa. Kuna mahitaji mengine yanahitaji ni pesa peke yake. Kuna mambo mengine, kuna zile hitaji ambazo hazihitaji maombi. Tukiitisha pesa zinahitaji pesa. Kama ni maombi tuombe, tufungue milango ya pesa, tuombe ndio, lakini kama inahitaji pesa, ni pesa ndio inahitajika itoke. Na hiyo pesa itoke mbinguni, itoke kwa mifuko ya watu. Kama Mungu ungenibariki kweli kweli. Tunahitaji kubarikiwa kweli kweli Bwana. Amen. Sasa jambo la pili amesema namna gani? Na Kuipanua mipaka yangu. Kupanua mipaka yake. Kwa Kiswahili kingine nasema kupanua ghala, kupanua ghala yake. Mtu ambaye amebarikiwa na Mungu, sikiza nikwambie, sio vizuri ya kwamba mtu awe na shimo moja, awe na mlango moja, ama awe na mwanya moja ya kusema tu, sababu hiyo ikifungwa, uwe na kisima moja peke yake. Ikifungwa hiyo kisima, baadaye itakuwa nini? Itakuwa omba omba. Sababu hii maisha ambayo tunaishi, lazima kujua kwamba mtu ambaye anaishi katika mipaka ni mtu ambaye haendi mbali. Mtu ambaye anategemea kazi moja, mtu ambaye anategemea biashara moja, mtu ambaye anategemea mlango moja, iko na problem kubwa sana. Sikiza, ukifata history ya hawa ambao walikuwa matajiri kweli kweli kama wakina Suleiman, Solomon, si ndio? Kama vile Abraham hakukuwa na ng'ombe peke yake, kama wa Ayubu hakukuwa na punda peke yake, kama ni mbuzi hakukuwa na mbuzi peke yake, kama ni kondoo hakukuwa na kondoo peke yake. Hapana. Na ndio maana nitakushauri wewe ambaye ukifanikiwa kuwa na pesa, usiwe na mahali pamoja. Kama ni biashara, kuwa na milango kama ngapi? Na si makosa. Ukikuwa na mbuzi, hata ukikuwa na makondoo, na hata ukikuwa na mang'ombe, haujakosea. Hiyo ndio asili ya kuwa mtu ambaye amebarikiwa. Angipanua ghala yake. Kama ni huduma, usisimamie kwa sema kwamba mimi nakuaga tu na hii na hudumu, nakuaga na hudumu na hii style moja tu peke yake. Mwambie Bwana nataka kupanua. Kama ni wewe uko muombezi, mwambie Bwana panua hata ghala ya maombi. Usiseme kwamba mimi akikifika 10 minutes peke yake, dakika 10 peke yake, sipitishagi hapo. Hiyo ingine Mungu ndio anajua tu peke yake. Hapana. Kama ni mwimbaji, mimi naimbaga tu, ikifikisha 1 hour, nikipita 1 hour nasikia ni kama nimekufa. Hapana, mwambie Bwana panua ghala yangu. Eti mhubiri hawezi fanya 40, mimi sipitishagi 45 minutes. Hapo nikipitisha hapo, aiki wewe mwambie Bwana panue ghala yako. Bwana panue ghala yako. Panue store yako. Usio mtu wa kusema kwamba mimi naishiaga hapa tu. Unaona watu hata katika safari, eti yeye hawezi vuka, hajawahi kuvuka boda. Niko na miaka ngapi muulize? Amefikisha karibu 40. Mimi sijawahi, mimi mipaka yangu, yani mipaka yako imefungwa. Mtu wa Mungu lazima mipaka yake ifunguliwe. Ndio ombi ya Jabesi ya kwamba Bwana ungepanua ghala yangu. Mimi kwa mtaa peke yake ndio najulikana. Kwa hii mtaa, mimi na watu wa familia tu peke ndio tu, mimi sijuani hata na watu wengine na hakuna hata watu wengine. Acha nikwambie, mwambie Bwana fungua hata paka connection za watu. Wewe ukienda kwa mtaa fulani, hata huku hakuna, hata unasema mimi huku hakuna hata mtu ananijua. Lakini mtu ambaye yuko na Mungu, mahali pote unapita wanasema huyu ni mtu wa Mungu. Kumaanisha ghala yako imefunguliwa. Na Bwana angepanua mipaka yake. Bwana angepanua hema yake. Hii ndio mapenzi ya Mungu kwetu, ya kwamba tukue tuna vitu, tukue tunaongezeka, tusingekuwa na limit. Spirit ya limitation ni mbaya sana katika maisha ya mlokole. Mimi hapa sipitagi hapa, mimi sivukagi hapa, mimi sijawahi kuenda hapa, mimi siwezi enda hapa, mimi kupanda kiwango kama hicho siwezi. Acha nikwambie, ukikuwa na spirit ya kusema kwamba mimi siwezi, nakwambia itakuwa ni mbaya kwako sana. Kuwa na maisha ya spirit ya kusema kwamba mimi ninaweza, sababu Biblia inasema kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hapana kuwa kusema mimi hiyo masaa siwezi, mimi hiyo muda siwezi, mimi na hii kitu siwezi kufanya hii kufanya hii siwe. Hapana, mind yako ikue kwamba ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Siwezi kula hii chakula. Kuna watu mpaka kwa chakula wako na mipaka, hawawezi.
Mimi hii chakula nikikula kweli hapa? Hapana, sema si Mungu alikusudia tukule hii chakula. Hata kwa hii chakula nitakula. Haleluya. Hey, hapana kusema kwa mimi siwezi, mimi hapa. Mwambie Bwana panua mipaka yangu. Hey, hii mlango umefungwa na hii kuna wengine iko hapa. Hii njia imefungwa ndio, kuna njia nyingine Mungu anaweza fanya hapo. Hii mwanya imefunga ndio, kuna hii kisima. Unaona Isaka hakutaka kujua eti wanagombania kisima ya kwanza. Alisema namna gani? Hiyo tumeng'ang'ana. Ya pili mchimbe kisima ingine, wakachimba ingine, mpaka ya tatu wakachimba, wakasema namna gani? Ikafika muda ambapo wanafikia Rehoboth. Hapana kuwa mtu wa mentality ya kusema kwamba mimi ninakuaga hapa tu, wewe ni mtu wa kona ine peke yake, mimi sivukagi hapa. Mwambie Bwana panue gala yako. Eti kwa nyumba yetu sisi haki hii kitu haijawahi ingia. Yaani vitu vingine huko naenda stukia kwa nyumba ya jirani ukitembea. Hapana. Kuna vitu kingine kusema kwamba hata na mimi kwa nyumba yangu nataka vitu kama hii. Hata na mimi tumeishia maisha kusema kwamba hatupitishagi hii kiwango. Unaona watu wengine kuna kiwango cha fedha mtu anaishiaga hapo. Na ukitaka kuanza kuvuka unakuta tena hiyo pesa yote imeshuka. Mwambie Bwana panua gala yangu. Yaani kuna mtu kusema ngiri tano ikipita ngiri tano, hapo ikianza kupita tu inaongezeka na so moja, inakuta tena roho nyingine inasema namna gani, shuka tena. Hapana, mwambie Bwana panua gala yangu. Sababu ni mapenzi ya Mungu tuwe navyo, tuwe na vitu vingi, tuwe na mambo mengi. Sababu kazi ya Bwana pia inahitajika, maisha yako pia inahitajika pia kukuwa na support ya vitu. Jabesi akajua kwamba ndio, pamoja na heshima niko nayo katika nyumba yetu, lakini Bwana panua gala yangu. Panua gala yangu. Ulishaona hata mtu akituma kitu hata kwa mtandao, unapata labda watu wawili, watu watatu tu na comment inaishia hapo. Na wengine wakituma tu kitu ka ovyo ovyo tu kakuchekesha, unakuta ati watu 5,000 na wamelike. Na kwani wewe ukituma hata happy birthday, aki nakwambia ukipata ni ule tu rafiki yako wa karibu ama madhe wako ama father. Hapana, mwambie Bwana panua territory yangu. Enlarge my territory. Yaani maono yako iko naona kijiji ambao umetokea tu hapo tu, na huko unaona mimi aki mimi siwezi enda kuishi mahali pengine bila father, bila mother, aki bila uncle, aki mimi siwezi enda siwezi survive mahali pengine. Wewe toa hiyo mentality. Sema kwamba Bwana panua mazingira yangu. Hapana kuona tu kusema kwamba mimi hapa, mimi najitosheleza na hapa, natosheka na hapa. Never. Mkristo hapashi kuwa mtu kusema kwamba hii yenyewe niko nayo sasa ishie hapo hapo. Hapana, mwambie Bwana panua mazingira yangu. Wewe hujasikia, hujawahi kufika mahali ambapo kunahitajika na wewe unaonekana kama uko mtu uko sawa kabisa, lakini wakikuangalia ndio uko sawa. Jaribu kuingia kwa hiyo hitaji, hauingii. Hao watu wanakuaga namna gani? Na huyu amekaa yuko aje? Lakini sasa tulitarajia labda yeye anaweza kuja kuokoa jahazi hapa. Bure kabisa. Watu wanaweza kosa kuongea ukisikia, lakini wewe wape mgongo. Kumbe bure kabisa. Fikiria huyu anakaa na heshima na amekaa iko sawa kabisa. Lakini jamaa, tunaumia hapa na hii hitaji na huyu jamaa yuko hapa. Na vile amekaa, si unaona sisi neema Mungu ametupea. Kama ni kupendeza kweli watu wa Mungu wanakuwaga number 1. Ukifika sasa mahali ambapo kunahitajika, wanasema hapa OC kunahitajika hii bili kwa hapa na hakuna my friend, tunahitajika Mungu atupanue. Mungu apanue hema zetu. Amen. Ambia Mungu apanue hema yako. Unapoingia kwa maombi, my friend, acha nikwambie si makosa kwamba ukue sawa. Si makosa. Acha nikwambie kuna maneno mengine utakuwa unaongea sababu gani uko sawa. Na kuna maneno mengine utaongea kwa sababu hauko sawa. Mtu ambaye yuko sawa anaongeaga tofauti na mtu ambaye hayuko sawa. Ama ni aje? Speech ya mtu ambaye yuko sawa na mtu ile Mhubiri anasema namna gani 9 mstari wake wa 6? Sababu ya hekima ya mtu ambaye ya maskini, hekima ya maskini. Nakwambia inadharauliwa na kila mtu. Mtu uko na mahekima nyingi sana.
Angalia mtu kuna madigrii, angalia gisi mtu anakaa vizuri sana, lakini ukiangalia gisi anakaa, ukimtaka usaidizi kwake hawezi akakusaidia. Heri masikini wa roho ndio, kwa maana ufalme wa Mungu ni. Lakini sasa mbona tukue tena masikini katika mwili? Hapana, acha katika roho tukue masikini ndio, lakini hapana katika mwili tena. Ndugu yangu, uko na nafasi ya kumwambia Bwana, panua mazingira yangu. Kweli ukiangalia maisha, kuna mahali ambapo unafikaga unaona kweli kuna kalimiti. Sivukagi hapo, sipitagi hapo. Na ukipata kazi kama ni miezi kama kadhaa, ukibatika wende 4 ama 5, hiyo ingine unasikia imeisha. Imeisha. Shida ni nini? Sio tatizo ni wewe, tatizo ni royal limitation. Ile Farao alikuwa na sema na Musa, nitawaachilia mwende, lakini hamtaenda mbali sana. Hamtaenda mbali sana. Ndio kusudi ya shetani, ya kwamba msiendelee, msifike mahali ambapo mnapasha kufika, sababu mkifika mahali mlikuwa mnatamani kufika, mtakuwa na maneno ya kumwambia Bwana asante. Na hii ndio kusudi ambayo shetani hataki kwamba ukuwe na nafasi ya kumwambia Mungu asante. Tupanue gala, tumwambie Bwana panua gala yetu. Wewe ambaye pesa yako haikuagi inavuka mahali, mwambie Bwana panua mifuko yangu. Nahitaji mifuko yangu ipanuke. Nahitaji kukua na, kama ni vitu, mwambie Bwana nahitaji vitu, vitu, vitu. Acha nikwambie, matajiri wote ambao wako katika Biblia, wako katika Biblia ni watu walikuwa wameokoka. Ni watu walikuwa wameokoka, walikuwa wanamjua Mungu. Na katika utajiri wao, huyu ndugu naye anaomba namna gani? Wakati ambapo Mungu azidishe zio yake, he? Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Sababu usisahau kitu moja, wakati ambapo Bwana anapokubariki, usimsahau Mungu. Usitake kuona sasa gisi nimetoka mahali ambapo niko sasa, naweza enda peke yangu, naweza fanya peke yangu. Usijaribu hata siku moja. Mimi huduma, hakuna haja. Unasikia wengine hata sikuomba hata kuomba, lakini mambo imetendeka huku. My friend, acha nikwambie, usijaribu kutembea hivyo. Eti mimi ninaweza kufanya hatua zangu na niko sawa tu. Wewe usijaribu kwa maisha yako hata siku moja. Hatua yote utakayofanya, ambia Bwana, ninataka unitangulie. Alitaka pia mkono wako usikuwe mbali na mimi, mkono wako ukuwe pamoja na, sababu alijua power ya mkono wa Bwana. Alijua mahali pote anapo succeed na mkono wa Bwana ukiwa juu yake, iko na favor ya kuweza kurithi baraka ambazo amebarikiwa nazo. Lakini baadhi ya watu wengi wakifika mahali wanasema ni kwamba hapa hata mimi ninaweza, hapa. Wewe acha nikwambie, hauwezi chochote isipokuwa mkono wa Bwana. Na mkono wako uwe pamoja nami. Mkono wako ungekuwa pamoja nami. Acha nikwambie, hakuna watumishi walisucceed katika huduma pasipokuwa na mkono wa Bwana. Hatua zote mtoto wa Mungu utakazofanya, biashara yote utakayofanya, alika, mwambie Bwana, nataka uwe pamoja nami. Mkono wa Bwana ni kumaanisha kwamba power ya Mungu kuwa pamoja na mtu. Na jambo la mwisho anasema namna gani? Nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sasa katika mafanikio ya watu wengi, Jabesi alijua kitu moja, na hata ukinifanikisha Mungu, uovu kwanza usinikaribie. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, saizi watu wengi wamenyenyekea kwa sababu gani? Hawajafanikiwa. Na hii ombi mara nyingi, nani alishaka kuomba Mungu, nikibarikiwa sitaki maovu karibu yangu? Wewe uko nataka sasa ukuwe na marafiki wale matajiri kama wewe sasa. Unatamani nini sasa? My friend, huyu ndugu alijua kwamba pamoja na kufanikiwa, pamoja na kubarikiwa, najua maovu nayo haiwezi kuwa mbali, lakini Mungu nataka nayo isiwe karibu na mimi, ukanilinde nayo. Na ndio nakuta mara nyingi kwamba mtu alikuwa mpole amenyenyekea kama hajafanikiwa, akifanikiwa kiburi kimeanza. Alikuwa anatosheka na ndoa yake ilikuwa moja, akifanikiwa anatafuta mpango wa kando. Huyu ndio alikuwa namba 1 kuingia kwa ibada, na kwanza hata kwanza cha ajabu, na anabadilisha kanisa.
Anaona sasa uovu, ama udhaifu ambao uko kwa hiyo kanisa, ndio anauona wakati anafanikiwa. Lakini kama hajafanikiwa, hajaona shida zenye ziko kwa hiyo kanisa. Na hii kanisa nayo na iko mbali kwanza. Haikukuwa mbali wakati alikuwa bado hajafanikiwa, imekuwa mbali sababu amefanikiwa. Kanisa iko mbali sana. Hii. My friend, mwambie Mungu akulinde na uovu. Wakati wote ambao utafikia kilele cha kuona kwamba hapa kweli nimekula, nimekunywa, nimeshiba, mimi maisha yangu, bili zangu zinakuwa zinalipiwa vizuri, mwambie Bwana kusaidia kulinde na uovu. Sababu uovu unaweza kuwa chanzo kubwa sana cha kukutenganisha wewe na Mungu. Eti Mungu naye ni nani? Na Mungu akamjalia, akasikia hayo maombi. Haleluya. Hakuna furaha sana kama Mungu anaweza kujalia maombi yako ifanikiwe. Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa 17 anasemaje? Ipe hiyo maandiko hapo. Jabesi katika maombi yake Mungu akamjalia, Mungu akasikia hayo maombi. Yaani Mungu akamtendea kulingana na jinsi alikuwa anaomba. Kumaanisha Jabesi hakurudi katika sura ya Jabesi tena, alirudi katika picha nyingine. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Mungu wa Israeli. Sikiliza ndugu yangu. Huyu naye ni nani? Ni mama yake ya Samueli. Huyu anaitwa Anna. Kila mtu anajua story ya Anna. Anna kwenda kwa nyumba ya Mungu akuenda mara moja ili ajaliwe hii maombi. Sikiza nikwambie, kuna watu ambao Mungu anataka awaone kila wakati katika presence yake. Kuna watu ambao mbingu inataka ikuone kila wakati huko kwa magoti. Kuna watu ambao mbingu inataka uone huyu mtu asikose katika ibada. Ana naye alikuwa ameenda katika nyumba ya Mungu kila mwaka, wanaenda Shilo kwenda kuabudu. Na hakuna siku ambayo alifikia tu kusema kwamba naacha kwenda kuomba Mungu, naacha. Hapana. Na hapo ndio tuko na problem kama watu wa Mungu. Akiona majibu yake haijatokea, basi anageuka. Nabadilisha paka kanisa. Hapa ni kama hakuna Mungu wa kweli. Wewe acha nikwambie, Mungu wa kweli hakuagi na haraka haraka. Wakati ambapo Ana aliona amelia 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 mpaka Eli akachanganyikiwa. Sababu gani? Anaomba maneno haisikiki, lakini mdomo unapiga piga tu. Mtumishi akaona sasa, wewe mwanamke hapo umekuja na ulevi katika nyumba ya Bwana aje? Sema hapana mama, mzee, mtu wa Mungu, mimi nimekuja na huzuni, moyo wangu na huzuni sana. Nimekuja kumimina moyo wangu kwa Bwana sababu ni mwanamke mwenye kuwa na uchungu. Sababu alikuwa amefika mwisho. Mama alikuwa amefika mwisho. Na acha nikwambie mtu wa Mungu, wakati unafika mwisho usifikirie kwamba Mungu amefika mwisho. Unaweza fika mwisho ndio, na watu wanaweza fika mwisho, lakini Mungu hajafika mwisho. Haleluya. Na isifike wakati ambapo mtu wa Mungu unaanza paka kulaumu Mungu. Unaanza kumtoa Mungu makosa, na kwa nini Mungu amechelewa? Acha nikwambie, Mungu anajalia maombi kwa wakati ambapo anajua kwamba hii wakati ndio unafaa. Kuna kipindi Mungu hawezi akakupea kitu kwa wakati ambao haujafaa. Na sio kwamba hakusikia, na si kwamba Mungu hakuoni ama hakusikia, anakusikia, lakini wakati wa kujalia ama wakati wa kuweza kurespond katika hiyo maombi labda ndio haujafika. Lakini cha ajabu ni ya kwamba huyu mtu wa Mungu alimwambia namna gani? Ni huyu mtu wa Mungu ndiye amemwambia kwamba na Mungu wa Israeli akujalie hayo ya haja ya ile mambo ulikuwa unaomba. Mungu akujalie, Mungu wa Israeli akujalie. Hata we Mungu ajalie maombi yako. Umeomba kwa muda mrefu, umelia kwa muda mrefu, umechekelewa kwa muda mrefu, Umeziakiwa kwa muda mrefu. Watu wamekuona ni kama hakuna kitu ambacho unafikiria. Watu wamefikiria ni kama hakuna Mungu ambaye kweli wa kweli ambao unaabudu. Lakini Mungu afikia tu hatua ya kwamba ya kukujalia. Sikiza nikwambie, kipindi cha Danieli alikuwa na ugumu sana, lakini kulipatikana malaika ambao walikuwa wanapigania jibu ya Danieli. Na Danieli ikafika mpaka siku 10 na 21 ndio Danieli hiyo jibu ikaweza kupata. Lakini acha nikwambie, Mungu hata kuachilia tena bila kusikia haja ya moyo wako. Acha Bwana akujalie haja ya moyo wako. Wewe ambao uliomba kwa sababu ya mtoto, Bwana akupee mtoto. Wewe uliomba kwa sababu ya kazi, Bwana akupee kazi. Uliomba kwa sababu ya biashara, Bwana akupee mtaji ya biashara. Uliomba kwa sababu ya safari, Bwana akujalie maombi ya safari ikaweze kukamilika. Na uwezekano huko mahali ambapo umeomba kwa sababu ya magonjwa, acha Bwana akujalie hiyo magonjwa yako na yaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu wa Israeli ambaye anajua. Acha nikwambie, hata Danieli alikuwa anashindwa kunaenda namna gani, kumbe siku ile ile ya kwanza Bwana alikuwa na amejibu. Lakini acha nikwambie, obstacle ilikuwa inasimama kinyume na anga ya Danieli. Na acha nikwambie, hakuna obstacle tena itasimama katika jina la Yesu Kristo. Obstacle yote ilisimama kinyume na wewe haitawezana tena na wewe, sababu tuna mmoja ambaye iko na jina kuu lipitayo majina yote. Jina lake linapotajwa, viti vya mbinguni vinashuka, vinanyenyekea, vinaabudu. Vilivyo duniani vinashuka, vilivyo chini ya dunia vinashuka, kwa sababu ya jina moja ambao ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akajalia maombi ya Jabez, Bwana akajalia maombi ya Ana, Bwana akajalia maombi ya watu wengine, na hata wewe uwe miongoni ya wale ambao Bwana atakaojalia kujibu maombi yao. My friend, acha nikwambie, wakati ambapo unajaliwa na Bwana, hakuna shetani, hakuna uchawi, hakuna mapepo eti itasimama kuzuia tena. Bwana akikujalia, my friend, mwenyewe anakuwekea security. Kwa hiyo Bwana akujalie. Amen. Kuna mtu ambaye amekata tamaa, umefika mwisho, umeomba na kama na ni kama Mungu ni kama, acha nikwambie, Mungu amekusikia. Na acha Mungu akujalie ile haja ya moyo wako. Sababu haja ya moyo ikikamilika, furaha inaingia. Ana wakati alitoka Shilo, hakutoka na majozi, hakutoka na huzuni, alianza kufurahi kabla hajafika huko kwao Rama. Kabla hajafika kwao, alitoka akiwa na furaha. Sababu gani? Alishasikia anaambiwa kwamba na haja yako na ikaweze kujaliwa. Mambo mengine labda unasubiri malaika ama unasubiri uingie kwa ndoto. Ili neno limetolewa hapa ndio jibu yako. Na Bwana akujalie. Haleluya. Bwana akujalie ile kilio ulikuwa unalia. Unalilia mtu. Mtu yuko. Bwana akujalie tu time yako ukutane na yeye. Haleluya. Unajua kuna wengine saizi wanafurahia sababu walishajaliwa. Acha na wewe ujaliwe. Haleluya. Mungu si mwanadamu, eh? Mungu anasikia maombi. Mungu anajibu maombi. Mtoto wa Mungu, mpendwa wa Yesu, jua kwamba Mungu atakujalia hiyo maombi yako. Kuna mtu analia sababu ya mzee. Mzee amekuwa amepindukiwa. Kuna mtu analia sababu ya bibi yake tu. Kuna mtu ambaye kilio ni sababu ya kazi yake. Haki biashara yangu mimi. Acha nikwambie, Bwana akujalie ile maombi ambayo umeomba. Na Bwana akupanguze machozi. Sababu inawezekana siku moja tu. Acha nikwambie, mtu asikudanganye sasa maombi marefu ndio inaleta majibu. Hapana. Matogo, maneno mawili tu ndio unasikia wende, Bwana akujalie. Bwana akufanikishe. Amen. Kwa hiyo nataka kukwambia kwamba usikatishwe tamaa. Bwana anajibu maombi. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Bwana anajibu maombi. Simama tushukuru Mungu. Inaweza wezekana ya kwamba wewe umefikia hiyo kipindi ya kusema kwamba nimechoka. Sababu kweli kama binadamu unafikiaga kipindi cha kuchoka. Kipindi cha kuchoka inafikiaga mwanadamu wowote ambaye yuko na mwili. Unafikaka kipindi ya kuchoka.
Na hii maombi nimeomba ni kama Mungu hasikii. Na hii nimejaribu kufunga paka na kufunga. Mwingine anasema nimepanda paka mbegu. Mwingine hakuna style ya maombi sijaomba, lakini sijaona hata. Acha nikwambie, Bwana anajibu maombi. Nataka tuweze kuweza kuamini pamoja kama vile Ana aliamini Mungu kupitia neno la Eli na akaamini kwamba kweli ili acha na kwenda kutimia. Kama vile Jabez alifanikiwa katika maombi yake, nataka waambie Bwana, hata mimi niko hapa mbele zako, nataka Bwana ujalie maombi yangu. Nimeomba kwa muda mrefu, nimesubiri kwa muda mrefu, nimelia kwa muda mrefu, ninakuhitaji sasa mwenyewe, acha uweze kuwajibu katika haja ya moyo wangu. Yo Yesu Jehova. Stahili Yesu. Stahili Mungu wetu. Inawezekana umefika mwisho. Umefika mwisho kweli. Na umeona ni kama sasa na mwaka unaisha, ni kama hakuna tumaini. Lakini nakuja kukutia moyo kwamba Bwana anajibu maombi.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni.
Shapole medo shikalabole medo giteshukapole medo shushaloge ekalo dazoje getakushabo gidele medu sukapo shamagore ekulabo jamekukalo medegizije okalo dadushime kukala etabole meduje opagedizishe ikalabole medo sakalome idego shipula malo. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Naomba Bwana ukajibu hitaji ya watoto wako katika asubuhi ya leo. Katika asubuhi ya leo, acha we jibu ya ajili ya kila mtu yule ambaye amekatishwa tamaa, amechoka, amefika mwisho. Acha we jibu ya ajili ya moyo wake Bwana. Unaweza Bwana, kuna jambo gumu kwako? Hakuna jambo limewashindikana kwako. Yote yanawezekana Bwana. Unaweza Rabi, unaweza Mwokozi, unaweza Mtakatifu, unaweza Mairidina, unaweza Bwana. Tunakushukuru, tunakuhimidi. Pokea sifa Bwana kwa kuja kujibu mahitaji yetu, haja za mioyo yetu. Asante maana wewe unajibu. Asante kama ulivyojibu watumishi wengine. Asante kwa majibu ya huyu mama kwa ajili ya undugu umekuja kujibu. Bwana, sifa zikurudie. Asante kwa sababu ya watumishi wako. Asante kwa huyu baba ambaye alikungojea kwa muda mrefu na amelia na amekata tamaa. Acha wewe jibu katika mahitaji yake katika asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante.